Hujambo na karibu. Hali ya kisiasa na kijamii imeyumba kufuatia maandamano makubwa yaliyochochewa na marufuku ya mitandao ya kijamii nchini Nepal. Serikali ilikuwa imepiga marufuku zaidi ya majukwaa 25 ikiwemo Facebook, WhatsApp, Instagram, YouTube na Twitter, ikidai sababu za usalama na kutotii kwa masharti mapya ya usajili. Hata hivyo, hatua hiyo ilichukuliwa na vijana hasa kizazi cha Gen Z kama kuzima uhuru wa kujieleza na kudhibiti sauti zao, na mara moja ikaleta ghadhabu kubwa mitaani. Hali hii iliunganishwa na malalamiko ya muda mrefu kuhusu ufisadi, upendeleo wa kifamilia maarufu kama Nepo Kids, ukosefu wa ajira kwa vijana na uongozi duni. Madhara yafuatayo yalisababishwa. Maandamano yalisambaa nchini nzima na kusababisha vifo vya angalau watu 19 na mamia kujeruhiwa. Waandamanaji walichoma na kuharibu majengo muhimu ya serikali ikiwemo jengo la bunge, mahakama na nyumba za wanasiasa. Ghasia na vurugu zilipelekea barabara kufungwa na biashara kusimama kwa muda, hususan katika mji mkuu Kathmandu. Nayo serikali ilijibu kwa kutangaza kafyu katika maeneo kadhaa na kutuma jeshi pamoja na polisi kudhibiti hali. Baada ya shinikizo kubwa na machafuko, serikali iliondoa marufuku ya mitandao ya kijamii ndani ya siku chache. Waziri Mkuu Sharma Oli alijiuzulu na baadhi ya mawaziri pia wakafuata nyayo. Kwa sasa bado kuna doria ya kijeshi mitaani huku serikali ikiahidi mazungumzo na wadau wa maandamano, ingawa vijana wanaendelea kushinikiza mageuzi ya kweli ya kisiasa na kiuchumi. Hali imetulia kiasi, lakini hali ya taharuki bado ipo. Waandamanaji wanasema hawataridhika kwa kuondolewa kwa marufuku pekee, wanataka marekebisho ya kimsingi katika mfumo wa uongozi wa taifa zima. Nitaendelea kukujuza pindi habari zinapotufikia. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.